Halo, habari za leo. Karibuni Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Mada ya leo ni VVU na jinsi ya kujiamini, kujipenda, kujijali na kujithamini. Yaani ujijali wewe mwenyewe mwenye VVU. Unapojijali unajijali katika hali gani? Yaani unajipenda. Na kujipenda haimaanishi kwamba lazima uwe wewe ni tajiri, hapana. Haimaanishi kwamba lazima uwe na nguo nyingi au nguo za thamani, hapana. Hizo hizo nguo chache utakazokuwa nazo basi ziwe katika mazingira mazuri au ziwe katika hali nzuri. Hali nzuri ya namna gani? Mfano kama ni suruali au sketi au blouse, hata kama ni t-shirt, basi umeifua, iko vizuri, unainyoosha, unavaa. Ulizike na kile ulichonacho kwa sababu ndicho Mungu amekugawia kwa wakati huo. Alafu kujithamini. Yaani ujithamini pia wewe mwenyewe hata kama una VVU, lakini ujue kwamba wewe bado ni mtu kama watu wengine. Ujijali kama watu wengine wanavyojijali. Unaona? Usikate tamaa, usisononeke. Unaona, hata kama pengine umepitia katika unyanyapaa, labda mtu kakunyanyapaa, ona kama ni kitu cha kawaida tu. Kama una elimu yoyote ile ambayo unaijua kuhusu VVU, basi yule mtu anayekunyanyapaa unaweza ukamuelimisha. Unaona nini maana ya VVU na vinaambukizwa namna gani, ili aupunguze ule unyanyapaa au auache kabisa. Unaona? Alafu kama unajipenda, jitahidi pia uwapende na watu wengine, kwa sababu utakapowapenda wale watu wengine utawajali. Unaona? Hautakuwa tena na ile chuki nayo, halafu unaanza kusema mimi nimepata, kwa hiyo acha niwaambukize na wengine na wao wapate. Yaani unakuwa na yale mawazo au zile hisia za kusema oh, sifi peke yangu, lazima tufe wengi. Unaona? Sasa unaposema hufi peke yako, lazima mfe wengi, tayari pale upendo umeshauondoa. Yaani ule upendo hauko tena moyoni mwako. Pale umejawa tu na ile hali ya kusema lazima tufe wengi. Kwa hiyo nachokuomba tu kwamba jipende. Utakapojipenda wapende na wenzako. Kwa sababu Mungu pia katuambia huwezi kusema unampenda Mungu kama unamchukia mtu mwingine. Unaona? Utampendaje Mungu ambaye hujawahi kumuona wala humjui? Unaona? Kwa hiyo tuwapende na wenzetu. Tukishawapenda wenzetu tutawajali, na tukiwajali hatuwezi kuwaambukiza VVU. Unaona? Alafu tujijali. Unaona? Ujijali wewe mwenyewe tu kwamba nina VVU. Unaona? Kujijali kwa namna gani? Unaweza kujijali yani jinsi unavyokunywa dawa zako, jinsi unavyoishi maisha yako, jinsi unavyokula mlo wako. Unaona, hiyo yote ni kujijali. Yani sasa hapa katika kujijali uko kwenye afya, upande wa afya, jinsi ya kuangalia mwili wako we mwenyewe. Ni vitu gani niweke mdomoni, unaona? Vitu gani nile na vitu gani nisile, eh? Vitu gani vitanisaidia katika afya yangu na vitu gani ambavyo havinisaidii. Hii yote ni katika kujijali. Kujijali pia ni kwenda hospitali na kutibu yale magonjwa nyemelezi. Kwa mfano, naamka labda nasikia mwili unauma, unaona, sijisikii vizuri, napima nani kipima joto labda unacho nyumbani kama umebahatika, unapima, unakuta joto labda linazidi kupanda. Usikae tu nyumbani, nyanyuka uende hospitali, uonane na mtaalamu wa afya, akupime, akuandikie dawa yeye mwenyewe. Tuna kawaida mara nyingi tukiumwa tunaenda tu duka la dawa, unanunua dawa bila kuandikiwa na daktari. Tujitahidi kuonana na madaktari, tuwaeleze matatizo tulionayo, shida tulizonazo, basi zile dawa tuandikiwe na madaktari, kwa sababu wao ndio fani yao, wao ndio wanayojua. Unaona, daktari ni fani yake, na huyu mtu wa madawa pia na yeye ana fani yake hiyo ya kutoa madawa. Sasa wewe ukienda pale na kuanza kumwelezea hiki na hiki, labda nani panado hizi na nini, sawa. Kwa hiyo tuwatumie hawa wataalamu kufatana na fani zao walizonazo, tusi changanye changanye mambo, unaona. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana.
Kwa kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zangu. Msichoke kutembelea Pedals and Roses Stories. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, kuna mambo mengi ya kusikiliza, yatakunufaisha wewe, yasipokunufaisha wewe basi msogezee mtu mwingine, yeye atamnufaisha. Kwa hiyo, hiyo ndo mada ya leo ambayo nilikuja kuzungumzia. Mtu unayeishi na VVU ujithamini, ujijali wewe mwenyewe, ujiheshimu na ujipende. Naona hapa kwenye kujiheshimu, ukijiheshimu tu huwezi ukawa na wazo la kwenda kuambukiza watu wengine kwamba mfe wengi. Hapana. Kwa hiyo tujitahidi ili 2030 tusiwe na maambukizi mapya ya VVU katika jamii zetu tunazoishi. Asanteni sana. Karibuni.